Uwanjani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, people, people, Chadema, Chadema. Ndugu zangu wana wa Vwawa, tumekuja leo na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, nia na mazumuni anakuja kuzungumza na nyinyi, na mimi nimepewa muda mchache sana wa kuweza kuzungumza machache. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba na mimi nawaambia jeshi la polisi, Mheshimiwa RPC yuko hapa, OCD yuko hapa, mkuu wa mkoa anaweza kuwa viwanja hivi na viongozi wengine wa serikali wanaweza kuwa viwanja hivi. Ninachotakiwa kuambia ndugu zangu jeshi la polisi, achaneni na Chama cha Mapinduzi. Hii ni tawala iliyofitinika, ni falme iliyofitinika, hamwezi kuiokoa hata kidogo. Na mkiendelea kuilinda Chama cha Mapinduzi kwa mitutu ya bunduki ambazo zimenunuliwa kwa kodi za wananchi, iko siku mtakuja kukumbuka haya maneno tunayozungumza jukwaani. Watanzania sasa hivi wameanza kukata tamaa, wanahitaji haki yao ya msingi ya kumchagua kiongozi wanayemhitaji, kwa sababu sifa na uzuri wa kuchagua kiongozi unayemhitaji, kiongozi yule atasikiliza maoni ya wananchi, atawatetemekea wananchi na atakuwa chini ya wananchi, atafanya mambo ya wananchi. Lakini leo mnataka kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinasimamiwa na nyinyi ili kuiba uchaguzi wa wananchi. Juzi CCM walikuwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, magari yalijaa yaliyosomba watu, magari yakuwa mengi kuliko hata wananchi waliokuwa wamekusanyika siku ya mkutano wao. Kwa hiyo CCM hawawezi kusikilizwa tena wananchi, hawawezi kuitisha mkutano ili wananchi wasikilize, mpaka wahakikishe kwamba wanawasomba wananchi. Utafikiri nguruwe zinapelekwa machinjioni, wanawasomba wananchi, utafikiri machungwa yanatoka Tanga yanapelekwa Kenya. Ndicho ambacho wanakifanya CCM. Hawana tena mamlaka kwa Mwenyezi Mungu ya kuita wananchi waweze kuwasikiliza. Na sababu ya kusomba wananchi, kwa sababu wananchi wa Tanzania wamegundua hakuna jipya ndani ya CCM. CCM wameshapoteza muda wao, kwa sababu kazi yao ni ulaghai, kuwalaghai wa Tanzania, na Watanzania wamechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo letu na mkoa wetu wa Songwe ni mkoa wa wakulima. Tunalima kahawa, tunalima mahindi, tunalima shughuli mbalimbali za kilimo, nafaka, kila kitu kinalimwa hapa. Lakini nenda kaangalie, Watanzania hawa ni maskini kila siku. Leo kahawa iko bei ndogo. Nilikuwa najaribu kugugo hapo sasa hivi, kahawa Kenya inauza nani, kahawa Uganda inauza bei gani? Leo kahawa Uganda inauzwa karibuni shilingi 13,000 kwa kilo moja, mheshimiwa. Lakini tukiuliza wananchi hapa, hakuna kinachoendelea. Yako maamkosi yameanzishwa hapa ya wizi, wanachukua kahawa za wananchi zinakaa kule, baadaye bei zikishuka wanawalipa bei za chini kabisa. Ndio maana unaona wananchi wetu bado ni maskini. Sasa Mheshimiwa Lissu, umekuja hapa, zungumza na Wanambozi, zungumza na Wanasongwe, uwaeleze Watanzania hawa kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwahudumia Watanzania, inahitaji kukaa pembeni, na Mwenyezi Mungu ameshatoa kibali cha wao kukaa pembeni, lakini ndio maana mnaona wanatumia polisi, wanatumia watendaji kwenda kuwadhulumu kura mnazopiga nyinyi wananchi. Na tunataka tuambie CCM na polisi, hakuna haki kubwa zaidi duniani kama haki ya kuishi na kupata kiongozi atakayeweza kuongoza, kwa sababu haki ya kuishi ni lazima na haki ya kumchagua kiongozi unayemtaka pia ni lazima, si ndio jamani? Lakini serikali ya CCM imeamua kuficha haki hii na kuipoka haki hii kwenu, na haki pekee ambayo mnayo, silaha pekee ambayo mnayo wanavwawa, ni kwenda kupiga kura na kumwondoa Goliath, kwenda kupiga kura kumwondoa Mama Samia Suluhu Hassan akapumzike, akae Kizimkazi, aendelee kulea wajukuu kule. Sasa jambo hilo haliwezi kwa sababu, na ndio maana wanataka kubadilisha mifumo ya uchaguzi, na sisi tumesema mfumo wa uchaguzi safari hii lazima ubadilike. No reform, no election. Na polisi mjiandae, kama kweli mnaweza mkalinda mitaa yote, mkalinda kata zote, mkalinda mikoa yote, tusiweze kuzuia uchaguzi huu. Tunasema watakao kuwa wa kwanza kuzuia uchaguzi huu ni jeshi la polisi.
Na watu wa pili kuzuia uchaguzi huu watakuwa CCM, kwa sababu tunataka haki katika taifa hili, na kwa sababu haki haiombwi, tumeamua kuitafuta kwa nguvu. Lazima haki ipatikane katika kipindi hiki. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na kujiandaa eti mimi nataka kuwa diwani. Tutajiandaa baadaye kama watabadilisha mfumo wa uchaguzi, na kama watabadilisha hatutaweza kususia uchaguzi, lakini tunatangazia nchi hii kwamba uchaguzi katika taifa hili utakuwa haupo mpaka tuhakikishe kwamba mifumo ya uchaguzi imeweza kubadilika. Haiwezekani watoto wetu wanakufa kwa sababu ya uchaguzi, eti mtu afe kwa sababu MWAKAJOKA anataka kwenda bungeni, mtu afe kwa sababu Lissu anataka kwenda Ikulu. Jambo hili haliwezekani. Tumekataa kama Watanzania, tunahitaji haki, tunahitaji uchaguzi ulio huru ili kupata viongozi bora watakaokwenda kujenga taifa hili na kuweza kuleta umoja na mshikamano na kujenga uzalendo wa taifa hili. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda.